Sasa hizi ni aina mbili tofauti za kupambana na unapokutana na mtu anapokusimulia shida zake, unaelewa automatic huyu mtu anapambana ili ashinde na huyu anapambana akiwa amesimama kwenye ushindi. Ni makundi mawili tofauti. Mtu ambaye anapambana ili ashinde ni yule ambaye anamuona shetani kama adui mwenye nguvu, anaamini Mungu yupo, lakini pia anaamini shetani ana nguvu. Kwa hiyo anatumia jitihada zake, tekniki zake, ujuzi wake ili kupambana aweze kumshinda shetani. Watu wa namna hii wanaishi katika mateso na msongo bila wao kujua. Yesu amekufa kwa ajili yao, lakini hawapati faida ya damu ya Yesu, na utawaona jinsi wanavyohangaika na kuteseka sana kiroho. Anaamini akifunga siku 40 ndipo atashinda. Anaamini akifunga siku 3 kavu anaongezewa nguvu za kiroho. Wakati kufunga ni muhimu, lakini kufunga kukitokana na jitihada zako hakuna faida.